Mali na watoto ni mapambo tu ya kidunia. Walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Hiyo aya ya kwanza iliyo aya 46 Surat Al-Kahfi. Aya ya 76 Surat Maryam, Mwenyezi Mungu anasema wayazidu Allahu alladhina ihtadaw huda walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun maradda. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sina muda wa kuyatafsiri, lakini maana halisi niliyokusudia kuyazungumza, wafasiri wengi, rudi katika tafasiri nyingi nyingi za Kibadhi, za Ibn Kathir, Al-Qutubi, rudini katika vitabu. Nini maana walbaqiyatu salihatu? Nini maana yake? Walbaqiyatu salihatu khairun, na yaliyobakia katika khairi. Zitaja dhikrullah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billah. Hizi dhikri tano ndio walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala, au walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun maradda. Ni walbaqiyatu salihat. Ni haya, hii ni dhikri ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza kwamba haya watakapoyadumisha Waislamu na wakawa ndimi zao. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aeleza fadhila za hizi dhikri, halafu akachukua mti mmoja, kama siku hizi labda siku za kiangazi, akaukukuta majani hivi, yale majani yakaporomoka yote. Katika waliokuwepo alikuwa Abu Darda, sahaba aljalili huyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema dhikri hizi zinapukutisha madhambi ya Muislamu kama vile mti hii unavyopukutisha haya majani. Abu Darda anayesikia maneno haya, Abu Darda akasema maneno, wafasiri wameandika katika tafsiri, hata ukiangalia Ibn Kathir kaeleza pale chini, aeleza wallah la uhallilanna Allah wala usabbihana Allah wala ukabbiranna Allah hatta idha rahani aljahil hasaba anni jahilun. Asema wallahi, kupitia maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ubora wa maneno haya na kueleza fadhila zake, nitamkabiri Allah, nitasema Allahu akbar, nitasema subhanallah, nitasema la ilaha illa Allah, la haula. Maneno haya nitayasema wakati wote mpaka atakaponiona, idha raani aljahilu, atakaponiona asiyenijua, ataniona kama mimi nimechanganyikiwa vile, kama chizi fulani hivi, kutokana na ubora na ukubwa wa maneno haya. Tunashindwa nini kupukutisha madhambi yetu kutokana na khair? Walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Mahitaji maneno haya yahitaji kusoma ukae darasani miaka 10, si ukae nusu saa tu. Mbona kwenye telefoni yako ukitaka application yoyote unaenda kuitafuta? Tafuta yapukutika madhambi. Siku moja Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu alipanda katika mlima Safa. Kwa wale ambao wameenda Maka kufanya ibada ya umra au ya haji, kuna Safa wal Marwa, inna Safa wal Marwa min sha'airillah. Alipanda katika mlima Safa, na hii Safa sina muda, ina historia kubwa. Akauambia ulimi wake hivi, ya lisan, ya lisan, ewe ulimi wangu, takallam an khair, zungumza khair, waskut an shar, na nyamaza kupitia shari, kabla an tandam, kabla hujajuta. Fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aktharu khata ibn adama min lisani au fi lisani, kwani mimi nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema makosa mengi yanayotokea binadamu kuandikiwa dhambi ni kutokana na ulimi wake, ulimi, lisani. Utukufu Islam, hakika ya mu'min itakapoingia imani yake sawasawa na ikawa yeye thabit kaamini haya, basi watu wanamwamini na yeye vile vile anawaamini, watu wanampenda na vile vile anawapenda. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema almu'min, mu'min wa kweli, man amana almu'minuna, ni wale ambao wamefanya amani waislamu wenzake. Man amanahu nnas, almu'min man amanahu nnas, mu'min wa kweli ni yule ambaye wamemwamini watu sawa sawa katika mambo yake, hana mambo ya undani undani. Walmuslim man salima almuslimun, min lisanihi wa yadihi. Muislamu wa kweli ni yule ambaye wamesalimika Uislamu wenzake kupitia ulimi wake na mikono yake. Walmuhajiru man hajara ma naha Allahu anhu, na muhamaji wa kweli ni yule aliyehama yale aliyokataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu Islam, haya ni maneno, tukichukua maneno tu hotuba yetu haitoshi, lakini tuje katika aqwal wal af'al. Watukufu Islam, baada ya kwamba wewe ni mzungumzaji mzuri, unayafanya yale Mwenyezi Mungu kataka uyaseme, lakini maneno yafuatishwa na vitendo. Maneno si maneno matupu, maneno yafuatishwa na vitendo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Hajj aya hiyo ya 77 asema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, rka'u wasjudu, maana yake salini, musalihin, musali. Ya ayyuhalladhina amanu rka'u wasjudu wa'budu rabbakum, na muabudini Mola wenu katika yale ambayo hayataka muyafanye. Waf'alul khaira la'allakum tuflihun, nafanyeni khairi ili mpate kufaulu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza waja wale ambao watayafanya khairi kwamba chochote katika khairi watakikuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika surati Al-Muzammil Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin. Tuzungumza nini? Khairi. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra. Angalieni neno khairi Mwenyezi Mungu alivyotumia katika Qur'an. Yoyote lile ambalo mtalitanguliza kwa nafsi zenu, tajiduhu min khairin, katika khairi yoyote. Wafasiri wa Qur'an pengine wapo hapa. Hii min khairi imekuja katika sigha ya nakira, sio maarifa. Katika lugha kuna kitu kinaitwa maarifa, kuna kitu kinaitwa nakira. Imekuja katika sigha, imekuja kutanua wigo. Vijana wanasema leo kwamba min khairin, kwa khairi yoyote ile utakayoitanguliza mbele ya Mungu, kama kutoa pesa wewe, kama kuzungumza maneno ya khairi wewe, kama kumdhania mwenzako khairi wewe, kama kumpa mwenzako zawadi wewe, kama kumdhania mwenzako khairi, basi chochote utakachokitanguliza hicho, tajiduhu inda Allah, mtakikuta kwa Mola wenu. Sio mtakikuta tu, huwa khairan, ni bora zaidi ya malipo yake, wa a'dhama ajra, na malipo makubwa mno, min khair. Lakini katika surati Dhariyat, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aya mwisho anasema, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, yoyote khairi ambayo utaifanya wewe ndogo kiasi gani, basi utaikuta kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukufu Islam. Kwa maana hiyo matendo yetu, maneno yetu yaendane na vitendo vyetu, sio tuwasema tu, lakini tufanye kheri ambazo tunazisema na huku tukitegemea malipo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn sabil dhalika khairun, wapteni, wasaidieni wale walio karibu yenu, mayatima, maskini. Hiyo dhalika khairun ni bora kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu Islam, neno khairi lina maana kubwa sana. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anasema, inna hadha alkhair khazainun, inna hadha alkhair khazainun wa hadhihi khazainu mafatih tuba li'abdin ja'alahu Allahu miftaha lilkhair wa mighlaqa lishar, kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asema hii khairi ni khazain, hii khairi ni khazain, ni kama store fulani. Maanake jambo la khairi lina khairi nyingi, ziko nyingi sana, lakini wa inna hadhihi khazain, lakini hii khazaini hizi mafatih zina funguo zake, zina funguo zake. Ndio maana akasema Mtume sallam, fatuba liabdin, basi pongezi na hongera kwa mja ambaye ana funguo za kheri. Fatuba liabdin ja'alahu Allah, hongera kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu kampa funguo za kheri na akafunga milango ya shari, huyo twampongeza. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa waja hao.